Karibuni sana kwenye channel yetu ya Special Zone. Leo bwana, nimetamani tujifunze tu mambo ya biashara. Nipo katika taasisi ya biashara, najifunza kuhusu biashara, nafundisha pia biashara. Sasa leo ni darasa kabisa la mambo ya biashara, na leo tutakwenda na topic, na ndani ya mada nzima tuna vitu ambavyo tutakuwa tumejifunza na kwa pamoja tunaweza tukabadilisha maisha yetu, lakini pia na kukuza biashara zetu. Leo naanza na mada ya kwanza ambayo ni jinsi ya kuongeza au kuvutia wateja kwenye biashara yako. Watu wengi sana tunafanya biashara lakini hatujui au pengine hatuzifahamu vizuri kanuni au misingi ambayo inaweza ikafanya watu tukawavutia wateja wetu. Na matokeo yake tuna bidhaa nyingi nzuri lakini tunashindwa kuziuza na wateja hawavutiwi na bidhaa zetu. Sasa leo nimetamani tuziangalie vitu vya msingi ambavyo vinaweza vikawafanya wateja wakavutiwa, hatimaye wakaja kununua bidhaa au huduma zetu, na sisi tukaishia kukua katika biashara. Sasa yako mambo ya msingi ambayo lazima tuyaangalie sisi kama wajasiriamali, sisi kama wafanyabiashara ambao tumewekeza kwenye eneo la biashara. Yako mambo kadhaa. Jambo la msingi na la kwanza kabisa ambalo tunatakiwa tuliangalie kwenye kuwavutia wateja na hatimaye kuikuza biashara yetu ni swala zima la matumizi ya lugha nzuri. Wateja wanapenda lugha nzuri. Wateja wanapenda wasikie unawaambia katika lugha ambayo itawafanya watamani kuzungumza na wewe. Watu wengi tunashindwa kuwapata au kuwa na wateja pale ambako tunatumia lugha vibaya, tunatumia lugha mbaya. Hayo sio lazima lugha ya matusi, lakini inakuwa sio lugha ya ushawishi, sio lugha tamu ambayo itamfanya mteja endelee kuvutiwa. Na pengine lugha ambayo tunatumia haiwi lugha ambayo ni ya kuzungumzia vizuri kile kitu ambacho tunakiuza. Sasa mteja akipokelewa kwako kwa lugha nzuri na yenye kuvutia itakayomfanya ajisikie vizuri, huyo mteja atatamani kuja leo na kesho na kesho kutwa. Sasa watu wengi tunajibu tu vile ambavyo tunajisikia. Mathalan, mteja anaingia dukani, anauliza bei ya kitu, unamjibu ukiwa unaendelea na mambo yako, unamjibu tu kwa lugha ambayo unahisi ataelewa. Unamjibu kirahisi. Mteja anatamani ashawishiwe. Sasa unapotumia lugha nzuri unamfanya mteja ajisikie kwamba ana kila sababu ya kuweza kufanya biashara na wewe, na ataona umemjali na kumthamini. Usipotumia lugha nzuri kwake ataona umemdharau. Sasa pia tuijenge thamani ya biashara kwa wateja wetu kwa kuhakikisha kwamba tunatumia lugha vizuri. Kwa kesho akija atakuwa na uhakika kwamba anakwenda kununua kitu, anakwenda kuchukua bidhaa au anaweza kupata huduma kutoka kwa mfanyabiashara ambaye anamthamini na kumjali kwa sababu tu ya lugha uliyotumia ilikuwa ni nzuri. Lakini kitu kingine ambacho watu wengi tunashindwa ni jinsi ambavyo tunazipeleka huduma au tunazipeleka bidhaa zetu kwa wateja. Kuna jinsi ambavyo tunaweza tukafanya ili kuweza kuwavutia wateja wetu zaidi. Mathalan, kuna kutoa huduma au bidhaa za bure kwa wateja. Hili ni swala la msingi pia. Kuna kipindi kifike ujaribu kuandaa bidhaa zako kadhaa, alafu uzitoe bure kama sehemu ya kujenga ukaribu, urafiki na mahusiano bora kwa mteja. Unapotoa baadhi ya bidhaa zako au huduma yako bure, kuna kipindi unaamua tu unamwambia bwana, mimi nitakupa hii lakini hii utaondoka nayo bure. Mteja anapopata vitu vya bure mara kadhaa anahisi kabisa kwamba amethaminiwa na umemjali. So matokeo yake ni kwamba atakuja na yeye atawaambia watu wengine, atawaambia wenzie, watavutiwa zaidi. Sasa kila kitu ukiwa umekiweka kwenye bei na kinauzwa kwa gharama kubwa, wako baadhi ya wateja utashindwa kuwavutia. Lakini wateja wapya pengine na wale wa zamani ambao wamekuwa ni wateja wako kwa muda mrefu, ukiwapa baadhi ya bidhaa za gharama ya chini nafuu tu bure, kwa maana ya kuwaonjesha na kuonyesha huduma ulizonazo au bidhaa ulizonazo, watatamani kuja zaidi zaidi. Kwa hiyo angalia vitu gani ambavyo unavyo, alafu hakikisha kabisa kwamba kwenye hivyo vitu vichache ulivyo navyo, tenga kidogo kwa ajili ya kuwapa wateja bure. Na wateja wakipata bure wanajisikia kabisa kwamba wamethaminiwa. Hiyo ni moja ya mbinu pia ambayo wafanyabiashara inatakiwa tuwe nayo, lakini pia tuitumie taratibu na isiwe mara kwa mara katika kuongeza na kuwavutia wateja wetu. Sio lazima kila kitu unakiuza kila siku. Hapana. Tengeneza baadhi ya vitu vidogo vichache, kwa mfano vitu kama kalamu, vitu kama kidayari kama hiki.
Lakini pia unaweza ukawa na t-shirts, unatengeneza t-shirts fulani, unawavutia wateja, unampa tu akija dukani kwako, unampa ile t-shirt aweze kuivaa. Na wakati huo unakuwa umetengeneza kitu kingine nyuma ya pazia, kinakuwa kina brand yako. Kwa hiyo ile t-shirt ataona amepewa, siku akivaa, kuna mwingine pia ataiona. Akitumia kalamu yako ina lebo ya biashara yako, kuna siku ataiona. Ile kalamu ulimpa bure, lakini nyuma ya pazia ile kalamu inakuzungumzia wewe. Kwa mwisho wa siku mteja kia atakapokuwa akiitumia, au kwa mfano diary anaitumia, anaona kabisa kwamba ile diary alipewa bure, hakuinunua, lakini kumbe ile diary ina brand yako. Kwa ukiacha tu kwamba ni strategy ya branding, lakini pia ni means ya kuweza kuwafanya wateja waweze kuendelea kuja kwako. Lakini mbinu nyingine ambayo inaweza kutuongeza ni kutengeneza mazingira ya kuwa na punguzo kwenye bidhaa zetu. Watu wengi tuko rigid, tumesimamia zaidi ile bei ambayo tumeiweka. Hatutamani kuwa tunapunguza. Sasa tunaangalia bei ya soko, halafu tunauza kitu kama kilivyo sokoni. Changamoto ni kwamba mteja akija kwako haoni tofauti wa biashara yako na biashara ya mtu mwingine. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba atakachokinunua kwako haoni kama ni shida sana, kwa sababu anaweza akakipata sehemu nyingine yoyote. Na kama bei ni ile ile, uwezekano wa kuuza kama wengine ukawa vile vile. Kwamba watu wakija nakuta kitu nakiuza kwa shilingi 1000, akienda duka la jirani shilingi 1000, akienda duka lingine shilingi 1000. Kwa hiyo unakuta kitu kile kile hana sababu ya kuja kwako kwa sababu anakipata kwa mtu aliye karibu zaidi pengine kwa gharama ile ile. Lakini kama umepunguza na ukawa na margin ndogo tu, kwa mfano bidhaa unauza kwa shilingi 1000, wewe punguza shilingi 5 pale kwenye 1000, unaona. Kwa hiyo unajikuta kwamba ile shilingi 5 tu inaweza kumleta mteja akaja kununua. Unauza sabuni kwa shilingi 2100 kwa mfano, ndio bei ya jumla. Wewe unaweza kauza kwa shilingi 2050 pengine, ukapunguza shilingi 50,000, ukapunguza shilingi 50 kwenye ile sabuni. Kwa mteja atakapokuja ataifuata ile punguzo la shilingi 50 bila kujua kabisa kwamba wewe unaweza ukajikuta umeuza vitu vingi zaidi ambao ni faida kwa watu wengi zaidi kwa wakati mmoja. Na matokeo yake ukiuza vitu vingi kwa jumla kwa watu wengi, unauza zaidi ya wengine ambao watategemea kuuza kitu kimoja kimoja. Kwa punguzo pia litasababisha wewe uweze kuwavuta wateja, lakini pia uweze kuuza mzigo mkubwa na mwingi kwa wakati mmoja. Ila uking'ang'ana na bei ya kwenye soko pasipo kuangalia hiyo margin ndogo ambayo utaipunguza, pia utajikuta kwamba unauza sawa na wengine na bidhaa zako zitachelewa. Na matokeo yake unaweza usiwapate wateja wengi wapya, au hata wale wa zamani watakuja tu kwa sababu wamezoea, lakini vinginevyo wengi watanunua kwa watu wengine. Lakini pia kuna watu wanafanikiwa sana katika biashara kwa sababu ya mbinu nyingine ya msingi, kuandaa kitu kama mashindano hivi au shindano fulani ambalo linaweza likapelekea yeye akawapa watu zawadi kutokana na hilo shindano aliyoandaa. Hiyo ni mbinu nyingine pia ambayo wafanyabiashara tunatakiwa kuitumia. Kwa mfano tunaona kuna watu wanaandaa mashindano kama ya michezo ya mpira na nini, mpira wa miguu, halafu wanatoa jezi, halafu wanamlipa mshindi wa kwanza, anapata kikombe na vitu kama vile. Watu wengi watavutiwa kwa sababu kwanza kuna wanamichezo ambao watakuwa ni wateja wako. Watavutiwa kupitia ule mchezo, wataona umewathamini na kuwajali. Kwa hiyo watakuja wengi zaidi. Wakija wataikuta biashara yako inazungumziwa. Kuna watu ambao wanajikuta wanaandaa kikundi cha watu fulani, wanawapeleka kwenye mashindano kama vile ya kwa mfano kukimbia mbio ndefu, marathon. Unapopeleka timu yako kwenye mazingira yale, ni kwamba unajikuta wale watu wanavaa labda t-shirt za huduma yako, au watakuwa na vipeperushi vyako, utawatangaza kwenye mitandao yako ya kijamii. Kwa kufanya vile, lile kundi kubwa litajikuta kwamba linakuwakilisha. Sasa kwenye kuandaa shindano, unaweza ukaandaa tu mchezo tu fulani hivi ambao unaona unafaa. Halafu kwenye ile shindano ukaambia labda watu wafanye hiki na hiki na hiki na hiki kulingana na aina ya biashara unaofanya. Halafu zawadi utakayotoa itajikuta kwamba yeye anaiona kama mshindi kaipata, lakini pia ni zawadi ambayo ina brand. Andaa shindano alafu wape watu diary, andaa shindano wape watu peni, andaa shindano wape watu t-shirt, andaa shindano mpe mtu kiatu kimoja, mshindi wa kwanza, aone kimethaminiwa. Lakini pia hakikisha kwamba bidhaa yako inakuwa na brand. Kuna watu wanaandaa mashindano, mshindi anapewa mifuko na vitu kama vile. Sasa vile vitu ambavyo watavipewa kama zawadi bado watakwenda kuvitumia katika maisha ya kila siku, which is branding as well. Lakini wakati huo huo, kile kitendo cha kuandaa shindano na kulitangaza, kuna watu wengi utakuwa umewavutia. Kuna watu wengi wataweza kuja kwa sababu wamefuata shindano, na pengine wengine wanapenda mchezo. Kwa matokeo yake ni kwamba watu wengi wataweza kushiriki na watapata uelewa na watakuwa sehemu ya biashara yako.
Hiyo mbinu pia itaweza kuwavutia watu wengi na itaweza kuongeza watu wengi. Wako watu watajaribu kununua kwa sababu wameona umewajali na wamefanya kitu ambacho ni kikubwa kwenye jamii. Kwa kufanya hivyo utajikuta umeongeza wateja wengi kwenye biashara yako. Lakini dunia inabadilika, inabadilika kiasi kwamba hatuwezi kukwepa kabisa matumizi ya mitandao ya kijamii. Lakini unatumiaje matumizi ya mitandao ya kijamii? Hiyo pia ni mbinu ya msingi ya kuangalia. Zamani tulikuwa tunalazimika kwenda kuweka matangazo kwenye zile billboards, tunalipia pesa nyingi. Au uende kwenye kituo cha redio au televisheni uweze kulipia pesa nyingi kwa ajili ya kufanya matangazo. Leo matangazo mengi tunayafanya kwenye mitandao ya kijamii. Fungua akaunti yako ya Instagram, fungua akaunti yako ya YouTube, fungua kwenye TikTok, fungua kwenye mitandao mingine kadhaa wa kadha wa kadha kulingana na kitu ambacho unakifanya. Hakikisha unaposti bidhaa zako mara kwa mara. Kwa kufanya vile utaendelea kujitangaza na kutangaza kila kitu ambacho wewe unacho. Utazitangaza huduma zako, utatangaza bidhaa zako, lakini pia utaweza kuweka contact details zako pale. Kwa kufanya vile watu wengi watavutiwa na wataweza kuiona biashara. Utawafikia watu wengi zaidi. Lakini matangazo ya namna gani ambayo unayafanya pia ni muhimu sana kuangalia. Kuna watu ambao ni professionals kwenye maeneo ya matangazo. Kaa nao, jifunze kutoka kwao. Wakuandalie matangazo mazuri ambayo yanaweza yakapelekea kabisa kwamba wewe ukajikuta unatangaza biashara yako vizuri. Lakini matangazo tu ni sehemu ya kwenye matumizi ya mtandao ya kijamii. Matumizi ya mtandao ya kijamii pia unaweza kutumia katika njia mbalimbali sana. Unaweza ukawa unaandaa vipindi vya kuwaelezea watu na kuwanufaisha vitu gani bidhaa zako zinaweza zikawanufaisha vipi. Unaweza kukutana na watu wanaofanya interviews tofauti, ukazungumza nao, ukaeleza kupitia interviews tofauti bidhaa unazoziuza au huduma unayotoa inaweza ikawanufaisha watu vipi. Na hizo video zote unaweza kuwa unazipost kwenye social media platforms zako. Kwa kufanya vile moja kwa moja utajikuta unakuwa sana na unawavutia wateja wengi. Hata watu ambao utajikuta unafanya nao interviews au watu ambao wanakuandalia vipindi unavielezea, nao pia ni watu ambao watakusababisha kuweza kuikuza biashara yako na kuipeleka mbali zaidi. Lakini pia dhana ya matangazo kama nilivyozungumzia, unaweza ukajikuta pia inakuongezea kwamba matangazo kama matangazo. Sasa biashara ni matangazo, inaweza kaenda mbali zaidi ya matumizi ya kwenye social media. Matangazo unaweza ukayafanya kwenye njia mbalimbali. Unaweza ukafanya kwenye radio, watu wakaenda wakatangaza tangazo lako, ukalipia likatoka. Lakini pia inakuwa ni kwa gharama nafuu. Lakini matangazo pia inaweza ikawa ni kupitia social media kama nilivyosema kwamba mitandao ya kijamii unaweza ukajikuta unatangaza. Kwenye magazeti pia watu wanatangaza na unahakikisha kabisa kwamba watu wanajua kile wanachokifanya. Matangazo pia unaweza kwenye huduma zako ambazo unazitoa, au matangazo pia unaweza kuyafanya kwenye zile bidhaa zako unazozitoa. Kwa mfano unatoa mifuko, halafu pale unaweka logo ya biashara yako na unatoa taarifa yanayoyafanya, una huduma ulizonazo, lakini pia unaacha na namba za simu. Unaweza ukajikuta ukaenda kwenye makongamano tofauti ukafanya udhamini, kwa mfano ukawa mdhamini kwenye mashindano au matukio tofauti, ukaomba kuwa sehemu ya udhamini. Ukiwa sehemu ya udhamini pia wataweka matangazo yako pale, utazidi kujitangaza zaidi. Lakini unaweza ukaandaa t-shirt, ukaandaa vikundi vya watu wanaofanya kitu fulani, ukaandaa t-shirt, lakini ukaweka matangazo yako, ukaweka taarifa zako kwenye zile t-shirt, ukaweka jina la biashara yako, lakini pia ukaweka moto ya biashara yako. Kwa kufanya vile, mtu akivaa t-shirt anaendelea kabisa kukuona. Mtu akimuona akasoma ile t-shirt anazidi kukuona. Kwa hiyo bila kujua kwamba inawafikia watu wengi zaidi. So kwako unaweza kuwa ni gharama ya hiyo bidhaa uliyoiandaa, lakini matokeo itakuwa ni kuleta wateja wengi zaidi wa kutosha sana. Lakini pia kuna kuongeza wateja na kuwavutia sana tu kwa kuwa sehemu ya misaada katika jamii. Watu wanaita corporate and social responsibilities. Ukitaka kufanya biashara vizuri, pia tambua jamii ulionayo. Na kwa sababu tayari kuna kitu ambacho unakipeleka kwenye jamii yako, lakini tayari wakati huo umelenga wateja fulani, unawapelekea zawadi, unawapa misaada. Unaweza ukaandaa labda matukio pengine, au ukajikuta umewatembelea watu kwenye taasisi. Kwa mfano kuna taasisi za watu ambao wanalea watoto wasiojiweza. Nenda pale, peleka bidhaa zako.
Unarudisha kwenye jamii kwa maana ya kuwasaidia wasiojiweza, lakini wakati huo huo watakaopokea ule msaada wako watakuzungumzia vizuri, watakukumbuka kwenye kile unachokifanya. Na wakati huo utakaopeleka, weka na brand yako, alafu tangaza kwenye maeneo yako mengi kwamba tumefanikiwa kutoa msaada kwa watu fulani. Kwa kuna watu wataona kabisa kwamba wewe ni mtu unayejali jamii na upo kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo watakuwa tayari kukuunga mkono kwa kununua bidhaa zako kwa sababu tu na wewe umewaonyesha ni kwa kiwango gani unawajali na kuwathamini kwa kuwapatia kile kidogo kama sehemu ya faida ya biashara yako. Kwa kutoa msaada siku zote utawavutia watu wengi na watakuwa tayari kuja na kufanya biashara na wewe. Na pengine watu hao watakuwa ni mabalozi wazuri wa kuizungumzia biashara yako pale ambako matangazo yao hayatokufika, au pale ambako mtu atakuwa anatamani kukuzungumzia atakuzungumzia kwa jema, kwa sababu kuna kitu kikubwa ambacho amejifunza kwako. Lakini ukiendelea kufanya biashara kwa kung'ang'ana tu na kwamba bei yangu inatosha na vitu vyangu ninavyovifanya vinatosha, itakuwa ngumu sana kuweza kuwavutia wateja wengi. Lakini ukijua jinsi ya kuweza kujiweka kwenye jamii kwa kuwa sehemu ya karibu ya jamii, maana yake unajiweka karibu sana na wateja, na wateja watatafuta jinsi ya kurudisha kwako. Matokeo yake watanunua bidhaa na watawashawishi wengine waweze kuja. Lakini pia kuna mbinu nyingine ya kawaida sana ambayo watu wengi tunakuwa hatujaiangalia sana. Ili uweze kufanya biashara kwa kiwango kikubwa na kuweza kuhakikisha kabisa kwamba unawavutia wateja wengi, tafuta tatizo kubwa ambalo lipo kwenye jamii, alafu kisha angalia jinsi ya kuweza kulitatua. Sasa mara nyingi tunauza bidhaa, mara nyingi tunafanya huduma kwa watu, lakini hatujakaa chini na kuangalia tatizo gani hasa ninahitaji kulitatua. Kwa hiyo matokeo yake unaweza kuwa na bidhaa zako lakini zikashindwa kuuzika kwa sababu tu haujagundua tatizo unaotaka kulitatua. Na matokeo yake utaipeleka bidhaa sokoni alafu itakosa wateja, inaweza isiuzike. Kwa hiyo cha kwanza na cha msingi unavyokuwa unafanya biashara, tafuta kitu ambacho una uhakika kabisa kwamba kitaweza kukuletea faida, kwa sababu kinaweza kikaenda kuwa suluhisho la tatizo ambalo kwenye jamii linaonekana lipo. Kwa kufanya vile, watu wengi watanunua bidhaa yako kwa maana ya kutaka kujikidhi, kwa maana ya kutaka kuliondoa tatizo hilo. Kwa hiyo utakapokuwa ni sehemu ya suluhisho la matatizo ya jamii, kuna uhakika mkubwa kabisa kwamba utaiuza biashara yako, unaweza ukaiondoa huduma yako na utapata faida kubwa na utawavutia wateja wengi. Haya ni baadhi ya mambo machache tu ambayo leo nimetamani kubadilishana na wewe jinsi ya kuwavutia wateja na kuhakikisha kabisa kwamba wanapata wateja wapya na kuendelea na wateja wako wale uliokuwa nao na kutengeneza mazingira ambako wateja wako watakuwa loyal kwa sababu ya msingi ulioujenga. Yawezekana yako mambo mengi zaidi ambayo sikuyagusia yanaongezeka hapo. Ni wakati wa kuendelea kujifunza na kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukakuza biashara zetu kwa kuongeza wateja wengi. Haya nilozungumza mimi ni ya msingi sana, na kuomba uyafanyie kazi kwa kiwango unachoweza, alafu uone kwa kiwango gani yanaweza kabadilisha fikra, yanaweza kabadilisha mtazamo, yanaweza kabadilisha muono, lakini zaidi yanaweza kabadilisha na kuvutia wateja wako na yakaongeza na